Ofisini kwake naenda tunakaa tunazungumza. Alikuwa mzazi. Nikikosea ananiita hapa ananiambia usifanye hivi. He was so good. Alikuwa ni mtu yani position ya baba. Kuna wakati mimi nitaka kugombea ubunge. Akaniita ofisini kwake. Na watu wengi watakuwa hawajui hili jambo. Akaniita ofisini kwake akaniambia, Eric, usigombee ubunge. Akanikataza kabisa, akaniambia usigombee ubunge kwa sababu utaathiri maisha yako. Alafu baada ya hapo utakuwa ukishindwa kile utakachokuwa unafanya watu watakuwa unafanya kwa sababu unataka ubunge. Sasa mimi naweza nikagombea ubunge, naweza kugombea chochote nchi hii na nikashinda. Lakini sitaki kugombea. Usifanye siasa. Nitoka pale mimi, mzee ameniambia, nikaenda nikakutana na wazee wa kijijini kwetu. Wazee wakanishinikiza kabisa. Nikagombea. Alafu nikashindwa. Niliporudi kutoka kwenye kushindwa kwangu, nikaenda kuzungumza naye. Nikamwambia, baba, nimekuelewa. Kwa sababu kila nilichokuwa nikifanya wanasema nataka natafuta nini? Kura. Nikaenda kwenye msiba, nikichimba kaburi naonekana kama vile natafuta kura. Nikitoa hela kuchimba kisima kijijini, wanasema natafuta nini? Kura. Namuelewa mpaka leo. Kwa hiyo alikuwa baba, anakukataza, anakuonya ingawa hakukuzaa. Kwa hiyo nafikiri acha tu apumzike. Apumzike. Pengine angeendelea kuishi sana. Mungu alikuwa anajua huko mbele labda angekuja kufanya jambo ambalo lingemshusha heshima yake. Kuna wakati Mungu anabidi akuchukue kwa sababu anajua mbele kuna jambo utaharibu. Kwa mimi naamini hivyo kwamba Mungu kuna wakati anawachukua watu wema ili wasije wakafanya kitu kibaya. Amejengea heshima yake yote, Mungu amejenga heshima yake yote. Alafu Mungu ameona huko mbele kuna mpango, huyu bwana atakuja kuanguka, alafu Mungu anamchukua, anatuacha sisi na huzuni zetu. Lakini mimi nashukuru kwamba amepumzika, acha mzee wa watu alale. Na tutakutana naye baadaye.
Tumezungumza mengi, acha nikupumzishe. Asante na pole pia kwa msiba.
Hamna shida sana, nashukuru sana.